Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, Kamati ya Ulinzi na Usalama ya Mkoa wa Dodoma, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa wakuu wa wilaya wote walioko hapa, lakini pia kamati zote za ulinzi na usalama za wilaya katika mkoa wa Dodoma, wakuu wa taasisi, viongozi wetu wa dini, wageni wote waalikwa, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza kabisa naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kupata nafasi hii, lakini pia kutujalia uzima kwa kila mmoja wetu aliyoko hapa kwa siku ya leo. Lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuniamini kuwa miongoni mwa vijana wachache katika Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania, kunitoa na kuniamini kuwa mkuu wa wilaya nitakayeongoza na kumwakilisha katika ardhi ya wilaya ya Kongwa. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa imani hiyo. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikushukuru wewe na pengine niahidi ushirikiano mkubwa kwako. Tangu ulipoteuliwa na kuja na kuanza kazi katika mkoa huu, tayari ulitoa maelekezo na kuonyesha dira ya mkoa wako. Nami kama sehemu ya mkoa wako, maana Kongwa ni sehemu ya mkoa wako wa Dodoma, ninaahidi ushirikiano huo. Lakini nishukuru pia kwa viongozi wenzangu tulio kuja hapa siku ya leo, hususan Mheshimiwa mkuu wa wilaya na viongozi wote. Ninahitaji sana ushirikiano wenu na mimi pia nitatoa ushirikiano kwenu pamoja na wananchi wote wa mkoa wa Dodoma. Kazi yangu ni moja kubwa kabisa, kwenda kutekeleza ile imani ambayo Mheshimiwa Rais ameionyesha kwangu kama kijana, na hivi karibuni alisema atachagua vijana na mimi ni miongoni mwa hao vijana. Kazi yangu ni moja, kuhakikisha yale aliyoahidi, dira ya Mheshimiwa Rais, maono ya Mheshimiwa Rais, matarajio ya Mheshimiwa Rais, mategemeo ya Mheshimiwa Rais kwenda kuyatekeleza katika wilaya ya Kongwa. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu aendelee kutusaidia.
Makofi mengi sana.